بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jana tulimalizia kuzungumzia kwa kifupi safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya al-Isra wal Mi'raj. Tukataja baadhi ya yale aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii tukufu. Pia tukataja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza safari yake al-Isra wal Mi'raj na namna kufar Quraish wakaichukulia kuwa ndiyo njia ya kuweza kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa aliyokuja nayo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaamiliana nao kwa kinyume na vile walivyotarajia, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila walichomuuliza aliwaeleza, na ikawa ukweli umeegemea katika upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah taala tutaanza kuzungumzia tukio lililotokea baada ya al-Isra wal Mi'raj, da'watu al-qabail ila ad-din. Qala sahibu khulasati nur al-yaqin: ظل الرسول 10 سنوات يدعو قريشا إلى الدين. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki miaka 10 awalingania maQuraish katika Uislamu, billini warifqi, kwa upole sana. Falamma raa shiddata inadihim, alivyoona inadi yao imezidi, ukaidi wao umezidi, wataasubahum alayhi wa man'ahum nashra ad-dini, na taasub waliokuwa nayo na dini yao ya kuabudu masanamu, na namna walivyokuwa wakizuia dini ya Uislamu kuenea. Kharaja fi sanati al-hadiyata ashara min an-nubuwati ila al-qaba'il fi aswaqihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutoka katika mwaka wa 11 baada ya utume, kuanza kualika makabila mbalimbali katika Uislamu, akiwa yuwafuata kwenye masoko, yao wanapojumuika, huenda akawalingania. Wasara yad'uuhum ila ad-din, fakana minhum man yaruddu raddan qabihan wa minhum man yaruddu raddan hasanan. Akawa awalingania katika hii dini. Wapo katika wao ambao walimregeshea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa majawabu mabaya, na wengine walimregeshea Mtume sallallahu alaihi wasallam majawabu mazuri, hata kama hawakumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana min aqbahihim raddan Banu Hanifata jamaatu Musailamah al-Kadhab, na katika watu ambao walimregeshea maneno machafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kabila la Bani Hanifa, ambao ni kabila la huyu Musailamatul Kadhab. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atatupa umri, tutakuja kuzungumzia biidhnillahi ta'ala, ingawa asri yake kuuawa kwake ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Huyu Musailama yeye pia alidai utume, yeye pia alidai kuwa ni mtume. Kamwandikia barua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye wakiri kwa utume Mtume Muhammad sallam, na amuomba akiri yeye pia na utume wake, kisha wagawanye ardhi, wewe lingania huko na mimi kwangu ni huku. Mtume sallam akamwita Musailama al-Kadhab, muongo katika waongo waliodai utume. Huyu kabila lake walimregeshea vibaya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam. وفي السنة 11 قدم مكة 6 نفر من عرب يثرب للحج.
Katika huu mwaka wa 11 walikuja watu 6 katika Waarabu wa Madina kuja kufanya haji, na nishawahi kutaja kuwa hata wakati wa jahilia walikuwa watu wakifanya haji na walikuwa wakiswali na walikuwa wakifanya ibada nyingine katika bakibaki za zile ibada alizozifundisha Ibrahim alayhi salatu wassalam, ingawa kuna mambo mengi sana walikuwa wameyabadilisha, kama kuingiza mambo ya shirki katika ibada kama hizi. Fada'ahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-islam wa ila muawanatihi fi tablighi risalati rabbih. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawalingania hawa Ansar katika Uislamu na akawaomba ikiwa watamsaidia katika yeye kufikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faamanu bihi wasaddaquhu wa qalu fima bainahum. Hawa Ansar wakamwamini Mtume sallam, wakamsadikisha, kisha wakaambizana, wallahi innahu an-nabiyyu alladhi ta'iduna bihi al-yahud. Mayahudi walikuwa wakiwaambia Waarabu wa Madina kuwa imekaribia zama atatumilizwa mtume na sisi tutamfuata, tutatawala kila mahali na huyo mtume atakayetumilizwa. Lakini habari za mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa hazijafika Madina kujulikana kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashatumilizwa. Hawa Ansar kwa zile habari ambazo tayari washazisikia kwa Mayahudi, ilikuwa ni sahali kwao kusilimu, kwa sababu tayari walikuwa wajua habari za Mtume Muhammad sallam kabla ya kukutana naye kutoka kwa nani? Kwa Mayahudi. Wakawa waambiana wasema, huyu ndiye yule mtume ambaye Mayahudi hututishia wakatuambia kuwa akitumilizwa sisi tutamfuata kisha tutawatawala nyote. Kwa hivyo fala yasbiquna ilayhi, wasitushinde, tuanze sisi kusilimu ili sisi ndiyo tupate kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badala ya wao kututawala. Naona ni sisi ndio tutawatawala wao ikiwa watakataa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walamma raja'u ila biladihim dhakaru liqaumihim dhikra ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, waliporudi kwao wakawatajia watu wao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wada'awhum ila al-islam, wakawa walingania katika Uislamu. Fantashara dhikruhu sallallahu alaihi wasallam fil mudun, ikawa utajo wake umeenea katika sehemu mbalimbali, katika miji mbalimbali atajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha huwa bid'u islami arabi Yathrib, na hapa ndipo mwanzo walipoanza kusilimu Waarabu wa Yathrib, yani al-Aus wal Khazraj. Tukiingia katika kueleza tukio hili kwa kina, katika kitabu As-Sirah an-Nabawiyya as-Sahiha asema lam yada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fursatan للاجتماع بالناس وتبليغهم الدعوة تفوته، وخاصة في موسم الحج عندما تقبل القبائل إلى مكة. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha fursa ya sehemu yoyote ambayo iwaweza kufanya da'wa isipokuwa aliifikisha ile da'wa mpaka katika sehemu ambazo walikuwa wakikusanyika, au haswa katika sehemu ambazo walikuwa wakikusanyika watu wengi katika mausim ya haji. Makabila mengi yalikuwa yakija Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kinyume na sisi tulivyo leo. Wallahi, wako katika Waislamu ambao waona haya kuonekana wao ni Waislamu. Kuna watu waona haya kusema kuwa mimi ni Muislamu. Na wataka kujua mfano mzuri, we jiulize, kuna wengi wetu nyumbani tuna wafanyikazi wasiokuwa Waislamu. Ushawahi hata siku moja kumwambia silimu au kumlingania katika Uislamu? La. Wengi wetu tuona haya kufikisha risala aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wenzetu. Kwa hivyo mwanzo yatakikana Muislamu awe atajifakhiri kuwa yeye dini yake ni bora kabisa, Wala asijidharau. Wallahi imefikia wakati watu waona haya kusema mimi Muislamu wako, haswa akishaingia mahali kuna wasomi wengi, jamaa washavaa matai na masuti na nini, aona mimi nikisema mimi Muislamu nitaonekana niko nyuma, kwa hivyo lazima nizungumze kama wao, nile kama wao, kila kitu mfanye kama wao, ili na mimi nionekane niko mbele. Yani tumekuwa tuuona Uislamu ni kama rajia, na sallallahu alafiyata wassalam. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilingania katika kila fursa anayoipata ya mkusanyiko wa watu. Qala Rabi'atu ibn Abbad ad-Du'ali wa huwa shahidu ayan, huyu ameona kwa macho sahaba. Qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bidhil majaz yatba'u an-nas fi manazilihim yad'uuhum ila Allah azza wa jalla. Nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika soko la Dhil Majaz awafuata watu katika sehemu walizoshukia, awalingania katika Uislamu. Wa waraahu rajulun, na nyuma yake kuna mtu yomfuata. Wa huwa yaqulu ayuha nnas la yaghurrannakum hadha dinukum wa dinu abaikum, enyi watu, huyu asije akawaghuri akawadanganya, dini yenu na dini ya baba zenu msiiwache. Yule mtu yuko nyuma yake, kila anapokwenda mahali akilingania, yeye yuko nyuma, msimsikize huyo wala asiwadanganye huyo. Qultu man huwa, huyu nani yomfuata nyuma? Qalu huwa Abu Lahab. Abu Lahab ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammi yake tu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wa nduguye, amfuata nyuma. Sasa akija mtu ambaye atasema ammi yake mwenyewe yotuambia hivi, na hakuna dhulma inaumiza zaidi ya dhulma ya mtu ambaye ni mtu wako, ambaye yeye atakikana asimame na wewe, yeye ndiyo asimama dhidi yako. Kwa hivyo Abu Lahab alikuwa akimfuata nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam akipiga fujo kama hili. Wa mimma khataba bihi an-nas fi dhil majaz ya ayuha an-nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazungumzia watu katika soko lile, akiwaambia enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu, yani fuateni hii dini mtafaulu. Wakana an-nasu yazdahimuna alayhi ghayra annahum la yaquluna shay'an wa huwa la yaskut bal yukarriru da'watahum. Watu wakawa wakusanyika, anapozungumza watu wakusanyika wamsikiliza, lakini hawamjibu kitu. Na Mtume sallam alikuwa akariri haya maneno, awalingania baada ya kuwalingania. Wa Abu Lahab yasih innahu sabi kadhib yuridu litatruku alihatakum wa tatruku Lata wal Uzza, huyu muongo huyu, auacha dini yao huyu. Alikuwa lini katika dini yenu? Lini alikuwa akiabudu masanamu Mtume sallam? Yeye wajua tangu na mwanzo Mtume sallam Allah subhanahu wa ta'ala amemuhifadhi kutokamana na ile dini waliokuwa wakiabudu wao. Sema ni muongo, atakamuache miungu yenu, atakamuache Lata na Uzza, msimsikilize. ومما خاطب به رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس في الموقف، katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia watu sehemu ile, hal min rajulin yahmiluni ila qaumihi, je, kuna mtu ambaye atanibeba mimi kwa watu wake? Fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalama rabbi azza wa jalla, Maquraish wamenizuia mimi kufikisha maneno ya Mola wangu, nani ambaye atanichukua ili nifikishe risala ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faatahu rajulun min Hamadan, kaja bwana mmoja kutoka Hamadan. Faqala man anta? Faqala ar-rajulu min Hamadan. Qala fahal inda qaumika min mana'a, watu wako waweza kustahimili kunihifadhi mimi nifikishe hii da'wa? Qala na'am. Bwana akamwambia ndiyo. Thumma inna ar-rajul khashiya an yaghfirahu qaumuhu, kisha huyu bwana akaogopea nisije nikarudi watu wangu wakaniwacha wakanigeuka. Faata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal atihim fa ukhbiruhum thumma atika min amin qabil, wacha niende nikazungumze nao, mwaka ujao nitarudi nitakueleza jawabu lao, kama wakati huo wa haji.
Qala na'am. Fantalaq, yule bwana akaondoka. Wajaa wafdun min al-ansar fi Rajab, katika mwezi wa Rajab walikuja kikundi katika Ansara. Na hii ni dalili ya kuwa tukio hili lilitokea katika mwaka wa 11 baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innal ansar qadimu fil aam al-hadi ashar min al-bi'tha. Ansar walikuja katika mwaka wa 11 baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika mwaka huu ndio kulitokea al-aqabatu al-ula, na hiyo insha Allah taala tutakuja kuizungumzia katika darasa itakayokuja. Na katika mwaka wa 12 ikaja al-aqabatu thania, thumma kanat al-hijra ila al-Madina, kisha baada ya hapo ikafanyika hijra ya kwenda Madina. Yadhkuru Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu قال مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة 10 سنين يتبع الناس في منازلهم بعكاظ ومجنة وفي المواسم بمنى. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki Makka miaka 10 afuatiliza watu katika masoko na watu wakiwa Mina wakati wa haji awalingania. Yaqulu man yawini, ni nani atanihifadhi mimi, atanichukua anihifadhi mimi. Man yansuruni hatta uballigha risalata rabbi walahu aljanna, ni nani atanichukua mimi nifikishe ujumbe wa Mola wangu na mimi namuahidi kwake yeye atapata nini? Pepo. Na tutakuja kuona insha Allah taala bai'a ambao watakaoichukua Ansar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ansar mwisho watamuuliza, sawa, sisi tutakufanyia yote, tutapata nini? Akamwambia lakumul janna, mimi nawahakikishia nyinyi mtapata pepo. Kuna lugha hiyo leo, kuna lugha ya watu kusema kuwa ukifanya jambo fulani bana utapata pepo. Kuna kazi nyingi za kufanya za kututia peponi, si haya yako. Ha? Mtu akamwambia fanya jambo fulani la kheri ni katika sababu za kwenda peponi, usituletee bana mambo pepo pepo hapa huko. Yeye atakafanya aone malipo pale pale. Hii ni dili bana, fanya nipe nikupe, sikupata la, lakini si makosa yao, ndivyo walivyolelewa kutoka wadogo, walilelewa hawafikirii pepo wala moto. Fanya bidii mwanangu, usome upate kazi nzuri, kisha utajenga nyumba kubwa hapa hapa, kisha utakuwa na kazi nzuri. Yani haya ndio maneno ambayo sisi tuwapa watoto wetu. Hatuwaambii jiandae mwanangu, kuna fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kuna kundi liko peponi na lingine motoni. Hii ndio mustakbal. Almustaqbal fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Na ndio pale watu watakapokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna baadhi yao watasema ya laitani qaddamtu lihayati, amejua siku hiyo kumbe huu ndio uhai. Kule duniani ilikuwa tupita pita tu, kwani miaka 70 mingi jamaa. Haya 100, haya 200, 1000, mwisho inna ila rabbika rujaa, tutarejea tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mwisho wake. المهم حتى إن الرجل لا يخرج من اليمن أو من مضر كذا قال، فيأتيه قومه فيقولون احذر غلام قريش لا يفتنك. Mtu atoka Yaman au Mudhar ambiwa na watu wake, sikiza, nenda huko, lakini tahadhari, kuna kijana kule wa Kiquraish asije akakufitini wewe, usimsikilize. Wayamshi baina rijalihim wa hum yushiruna ilayhi bil asabi'. Wallahi, yani mandhar ya ajabu sana. Mtume SAW sallam apita baina yao, watu waonyesha, umeona yule na vidole, yani yuwaona yule, msimsadikishe, na yeye hajalisha, yualingania tu, ajua kuwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza. Hatta ba'athana Allah ilayhi min Yathrib faawainahu wa saddaqnah. Jabir bin Abdullah sema mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatuchukua sisi akatuleta, tukamwamini, tukamsadikisha, tukamchukua kwetu.
Fayakhruju arrajulu minna fayu'minu bihi wa yuqri'uhu alquran, mmoja wetu alikuwa akienda kwake akimwamini akisoma Quran. Fayanqalibu ila ahlihi fayuslimuna biislamihi, akirudi kwao watu wake wote wasilimu kwa kusilimu kwake. Hatta lam yabqa dar min duri al-ansar illa wa fiha rahtun min almuslimina yudhhiruna alislam, ikafikia wakati hakuna nyumba katika nyumba za Ansar Madina isipokuwa kuna Waislamu, tena wafanye ibada za Uislamu wazi wazi, wala hakuna mtu yoyote alikuwa akifanya nini, akiwazuia. وكانت الاتصالات الأولى بالأنصار في مواسم الحج والعمرة. Mwanzo kabisa mawasiliano baina ya Mtume sallam na Ansar yalianza katika mausim ya haji na umra. فقد قدم سويد بن الصامت الأنصاري مكة حاجا أو معتمرا. سويد بن الصامت الأنصاري alikuja Makka kwa ajili ya haji au umra. فتصدى له رسول الله صلى الله عليه وسلم حين سمع به فدعاه إلى الإسلام. Mtume صلى الله عليه وسلم aliposikia amekuja na ni mkubwa katika wakubwa wao, akaenda akamlingania katika Uislamu. Faqala lahu Suwaid fala'alla alladhi ma'aka mithlu alladhi ma'i. Huyu bwana alikuwa na sahifa za hikma za Luqman al-Hakim alayhi salam. Akamwambia Rasulullah, hayo maneno unayoyazungumza mimi nina kama hayo. Faqala lahu Rasulullah sallam, wama alladhi ma'ak, una kitu gani wewe? Qala majalla, yani hikmat Luqman, kuna hikma zile za Luqman ameziandika. Faqala lahu Rasulullah sallam, i'ridha alayya, hebu zisome nisikie. Fa'aradaha alayhi, akamweleza Mtume sallam. Faqala lahu inna hadha alkalam hasan, Mtume sallam akamwambia haya maneno mazuri. Walladhi ma'i afdalu min hadha, na yale niliyonayo mimi ni bora kuliko hayo. Qur'anun anzalahu Allah ta'ala alayya, Qur'an ambayo Allah ameniteremshia. Wa huwa hudan wa nurun. Fatala alayhi Rasulullah sallam alquran, na Qur'an ni uongofu na ni nuru. Mtume sallam akaanza kumsomea huyu bwana Qur'an. Wadaahu ila alislam, kisha akamlingania katika Uislamu. Falam yab'ud minhu, hakukaa mbali na Mtume sallam. Waqal inna hadha alqawl hasan, maneno aliyozungumza ni mazuri, lakini hakutangaza kuwa amesilimu kwa Mtume sallam. ثم انصرف عنه فقدم المدينة على قومه فلم يلبث أن قتله الخزرج. Sabuni katika Aus, hakukaa kipindi akauawa katika vita ambavyo walipigana Aus na Khazraj. Fa in kana rijalun min qaumihi la yaqulun, watu katika kabila lake wasema inna lanarahu qad qutila wa huwa muslimun wa kana qatluhu yawma bu'ath, twaona kuwa aliuawa akiwa amesilimu tayari na aliuawa katika vita vya Bu'ath. Wa ala ayi hal, hakuna dalil ya kuwa Suwaid ibn Samit alilingania watu katika Uislamu alivyorudi Madina. وقبل يوم بعاث بيسير، وهو اليوم الذي جرت فيه وقعة بين الأوس والخزرج، انتصر فيها الأوس بعد قتل الكثير من الطرفين وفيهم من أكابرهم، وذلك قبل الهجرة ب5 سنين. Kulitokea vita vikubwa sana baina Aus na Khazraj, wakafa wengi sana katika makabila yote haya mawili. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameueleza uadui uliokuwa baina Aus na Khazraj na kuwakumbusha neema ya Uislamu kwa kuambia wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha. Hakuna kilichowafanya kuwa kitu kimoja isipokuwa Uislamu ulipokuja. Uislamu ulipokuja hakukuwa huyu ni Aus wala huyu ni Khazraj, bali wote walijichukulia kuwa ni ndugu, ni watu wa moja. Na hili liliwaudhi sana Mayahudi, kwa sababu Mayahudi ndio walikuwa wakichangia katika fitna baina ya makabila mawili kupigana, na wao wabakie ni watawala tu, watia fitna kwa hawa na hawa pigana. Kwa hivyo kabla ya hijra kwa miaka 5 vilizuka hivi vita.
سعى الأوس لمحالفة قريش على الخزرج الذين كانوا أكثر منهم عددا. Khazraj walikuwa na idadi kubwa zaidi, idadi ya watu walikuwa wengi zaidi, na Aus walikuwa wachache, pamoja na kuwa vile vita walishinda wao. Wakakimbilia kwa Makuraish ili wapate kuungana na Makuraish ile nguvu yao izidi. Faqadima Abu al-Haisar Anas ibn Rafi' fi wafd min bani Abd al-Ashhal lihadha al-gharad. Anas ibn Rafi' alikuwa ni katika wale ambao walikuja pamoja na kabila la Aus kwa ajili ya kukaa na Makuraish, kuungana kuwa kitu kimoja na kunusuriana. Fasami'a bihim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasikia hawa mabwana wamekuja kwa lengo fulani. Fajaahum wadaahum ila al-islam watala alaihim al-Quran, akaja akawalingania katika Uislamu na akawasomea Quran. Faqala ahaduhum wa huwa Iyas ibn Muadh wa kana ghulaman hadathan. Iyas ibn Muadh alikuwa bado ni kijana mdogo, akawaambia wenzake, ay qaum, hadha wallahi khairun mimma ji'tum lahu, haya maneno anayoyazungumza huyu bwana ni bora kuliko kile mlichokijilia nyinyi. Fantaharahu Abu al-Haisar fasamata, jamaa akamkemea akanyamaza, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mdogo katika wote. Waqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anhum waraja'u ila al-Madina, Mtume sallam akawaondokea wao wakarudi zao Madina. Wajarat al-harb baina al-Aus wal-Khazraj yawm Bu'ath, kukatokea vita baina Aus na Khazraj siku ambayo ilijulikana kama Bu'ath, ambao vita vilijiri baina yao. Thumma mata Iyas ibn Muadh, huyu Iyas ibn Muadh kijana mdogo akafariki katika hivi vita. Wakana qaumuhu yasma'unahu yuhallilu Allah ta'ala wa yukabbiruhu wa yahmaduhu wa yusabbihuhu hatta mat, wakawa watu wake wamsikia akileta la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, mpaka akakata roho huyu kijana. Fama kanu yashukuna annahu qad mata musliman, hawana shaka kuwa huyu kijana alikufa katika Uislamu. Tayeb. Na Uislamu aliukubali pale alipokaa pamoja na Mtume sallam na kumsikia yale maneno aliyozungumza. Wa idha kana ar-rajulani min al-Aws alladhani istash'ara al-Islam lam tadhkur al-masadir qiyamihima bid-da'wati fi wasat qaumihima. Tumetaja watu wawili hapa katika Ansar ambao walikufa kabla ya kuwalingania watu wao katika Uislamu, wala hakutajwa katika masadir za tarikh kuwa walilingania watu wao katika Uislamu. Wakaja wafd wa Khazraj katika mausim ya Hajj inda qubbati Mina. Qala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man antum, Mtume sallam akawajilia akauliza nyinyi ni akina nani? Qalu nafarun min al-Khazraj. Qala amin mawali Yahud, sababu watu wa Madina walikuwa wakiishi pamoja na nani? Na Mayahudi. Qalu na'am. Qala afala tajlisuna ukallimukum, simukae nizungumze na nyinyi, nataka kuzungumza na nyinyi. Qalu bala, fajalasu ma'ahu fada'ahum ila Allah azza wa jalla wa arada alayhim alislam wa tala alayhim alquran, kama ilivyo Mtume sallam alikana wao akawalingania katika Uislamu akawasomea Quran. وذكر ابن إسحاق إسلامهم وقيامهم بالدعوة في المدينة. ابن إسحاق رحمه الله katika wanaovyuoni walioandika tarikh na sira asema hawa ndio wakaanza kulingania wenzao katika Uislamu. Na pengine Ansar waliona umuhimu wa aqida ya Uislamu kwa sababu ya vile vita ambavyo wameviona, wengi katika wao walikuwa wakifa kwa sababu ambazo hazina msingi wowote. Kwa hivyo kulikuwa kuhitajika jambo ambalo litawaunganisha wawe wote ni kitu kimoja. Na pia pengine katika kuuawa wengi katika wakubwa zao ikawa ni sababu wale wakubwa watapigania ule ukubwa, kwa vipi aje mtu atulinganie katika dini kisha sisi tuwe wapi? Tuwe chini yake. Kwa hivyo wale waliobakia ikawa ni sahali kwa wao kuingia katika Uislamu. Na pia Ansar walikuwa na habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mayahudi, na hii pia ilichangia Katika kusahilisha wao kukubali Uislamu. Kwa hivyo haya yote ni katika mambo ambayo yalichangia sana kwa watu wa Madina kukubali Uislamu na kulingania katika hii da'wa, na kama alivyosema Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu arda kuwa mmoja wao alikuwa akirudi baada ya kusilimu, hatta lam yabqa dar min dur al-ansar illa wa fiha rahtun min almuslimin yudhhiruna alislam, hakukubakia nyumba yoyote katika maansar isipokuwa Uislamu tayari ulikuwa umekwisha ingia. Na tutakuja kuona biidhnillahi taala bai'a ya Aqaba ya kwanza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtuma Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu ardhah, kijana mdogo ambaye alikuwa katika familia ya utajiri sana, akasilimu, familia yake ikamtupa. Huyu kijana alipata tabu sana kiupande wa maisha ya kidunia, lakini alikuwa mtukufu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kijana alimtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina baada ya bai'atul Aqaba ambayo tutakayoiona biidhnillahi ta'ala alula, aanze kulingania watu katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufika Madina isipokuwa Uislamu ulikuwa umeshaingia kila sehemu ya Madina. Kwa hivyo hakukuwa na kazi kubwa, ilikuwa ni kufika na kusimamisha tayari serikali ya Kiislamu ambayo baadaye ndiyo matukio makubwa yakatokea ambayo wengi wetu twayafahamu. Insha Allah Taala katika darsa itakayokuja tutaanza kuizungumzia bai'atul Aqaba al-ula. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.